ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hakika ya Waislamu kaljasadi lwahidi, ni kama mfano wa mwili wa mtu mmoja, wa kalbunyani lwahidi, na ni kama mfano wa jengo moja. Fakad amara Allahu almuslimina, hakika amewaamrisha Mwenyezi Mungu Waislamu bitaawuni ala albirri wattaqwa, kwa kusaidiana juu ya wema na juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahahum ani taawuni ala alithmi waludwan, na amewakataza Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu kwa kusaidiana kupitia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kufanya uadui. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya uadui. Wattaqullah, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli dhalik, na kwa ajili ya jambo hilo, sharaa Allahu lilmuslimina, ameweka sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu, an yakunu ummatan wahidatan, wawe ni umma ambao ni mmoja, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika ya umma wenu huu ni umma ambao kwamba ni mmoja. Wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu mlezi, fattakun, nicheni mimi, niogopeni mimi. Hiyo ni Suratul Mu'minun aya nambari 52. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waliajli hadhihi al-ukhuwa, na kwa ajili ya undugu huu, wa bihadha taawuni, na kwa ajili ya msaada huu, fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, yakununa kaljasadi lwahidi, watakwenda kuwa kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinaposhtakia kiungo kimoja maumivu, tadaa lahu saira aljasadi bisahari walhumma, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu kwenda kukesha na kuwa na homa. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, kutoka kwa An-Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, mathalul mu'minina, mfano wa Waislamu, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kusikitikiana kwao, mithli ljasadi, ni mfano wa mwili wa mtu mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kinapopelekea kiungo kimoja kushtakia maumivu, tadaa lahu saira aljasadi, kiungo hicho kitapelekea mwili mzima wa mwanadamu bisahari walhumma, kwa kukesha na kuwa na homa. Huu ndiyo mfano Wa Waislamu ambao kwamba wanatakiwa kuishi pamoja katika jamii. Huu ndiyo mfano wa Waislamu kuishi pamoja kama ndugu katika ulimwengu huu, kwamba Muislamu mmoja anapopata tatizo, tatizo lile linatakiwa liwe ni tatizo la Waislamu wote, bimaana waweze kuhuzunika pamoja, bimaana waweze kusaidiana katika tatizo kama lile. Sio kwamba wewe ni Muislamu, ndugu yako Muislamu ameweza kupatwa na matatizo, ameweza kupatwa na shida, wewe ikawa unasherehekea, wewe ikawa unafurahia juu ya matatizo ambayo kwamba yaliyomkumba au kumpata ndugu yako. Ndugu yangu katika imani, ukiwa katika hali hii, ukiwa katika msimamo huu, tambua ya kwamba wewe hauna Uislamu ambao kwamba uliokamilika kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5665, Muslim kaipokea kwa nambari 2586. Wa fi riwayatin inda Muslimin, na katika riwaya nyingine, bimaana pokezi nyingine kwa Imami Muslim, almu'minuna, waumini, karajulin wahidin, ni kama mfano wa mtu mmoja, inishtaka ra'suhu, pindi kitakapopelekea maumivu kiungo chake cha kichwa, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahari, itapelekea mwili mzima wa mwanadamu huyo kwa kupatwa na homa na kuweza kukesha kwa maumivu ya kichwa kama hicho. Nenda kwenye kitabu Sahihi al-Jami'i cha Sheikh Albani, utakwenda kuyapata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 6667. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu lilmu'mini, mu'min kwa mu'min mwenzake, muislamu kwa muislamu mwenzake, kalbuniani, ni kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'dha, hupeana nguvu jengo kwa jengo jengine. Bimaana Waislamu wanatakiwa waishi kwa kusaidiana, Waislamu wanatakiwa wasimamishane katika malengo ya kuupeleka Uislamu mbele, katika malengo ya kuyafanikisha malengo ya dunia. Lazima Waislamu washikane wawe kitu kimoja, lazima Waislamu waje pamoja. Wakiwa katika hali hiyo, basi Uislamu unaweza kupiga hatua na yale mambo mnayoyataka katika dunia vile vile yanaweza kufanikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 467. Imamu Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2585. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanisheni baina ya ndugu zenu. Inapokuwa mathalan Waislamu wamekosana, Waislamu wameteta, Waislamu wamezozana, Uislamu unatuamuru tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Sio sisi tukae vibarazani, sio sisi tukae maskani, tuwe tunachochea moto, tuwe tunapalilia moto kwa wale waliokosana wasiweze kusameheana, kwa wale waliokosana wasiweze kurudi kuwa kitu kimoja. Huo sio Uislamu, bali Uislamu tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwasuluhishe, tuwapatanishe wale ambao kwamba waliokosana. Wattaqullah, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mupate huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hujurat aya nambari 10.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.